Serikali imeliagiza shirikisho la viwanda vya ushirika nchini TFC kuhakikisha vyama vya ushirika nchini vinaanza kuwekeza katika ujenzi wa viwanda vya aina mbalimbali, hususan vile vya kuchakata mazao ili kuiongezea thamani. Kuringe Mongi anaarifu zaidi.
Agizo hilo limetolewa mjini Dodoma na naibu waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi Bwana William Ole Nasha wakati alipokuwa akifungua kongamano la maadhimisho ya siku ya ushirika duniani.
Ni lazima na sisi tuanze kuwekeza katika viwanda. Na hakika mkiangalia fedha ambazo zinazunguka kwenye vyama vyetu vya ushirika mtagundua kwamba ni fedha nyingi. Kwa vyovyote vile ni fedha ambazo zikielekezwa kwenye viwanda, na hakika baada ya muda vyama vya ushirika vingi vitakuwa na viwanda.
Maadhimisho hayo yanaenda na kauli mbiu isemayo ushirika au mbagui mtu yeyote. Mwenyekiti wa TFC Bibi Renata Mwageni amefafanua lengo la kuitishwa kwa kongamano hilo, huku mkurugenzi mtendaji wa Covenant Bank Bibi Sabata Mwambenja akawatoa hofu wanaojiunga kwenye ushirika kwa kuwa sasa changamoto za awali zimeanza kutatuliwa.
Wanaushirika kwa upande wetu tunaunga mkono kauli mbiu hii kwa kuwa tunajua jinsi ambavyo changamoto kubwa za kiuchumi na kijamii hususan kuongezeka kwa tatizo la ajira kwa vijana
za bima ya matibabu, na ndio huko ninakosema tumeanza Rukwa, Morogoro, Mbeya, wapi tumeanza na bima hiyo. Alafu na pili, tumetambua kwamba kama binafsi ambavyo ushirika haitoi ni bima za mazao.
Maadhimisho hayo yanatarajiwa kufikia kilele Julai mosi mwaka huu, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri Mkuu Bwana Kassim Majaliwa. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.